Muombe ndoa. Unajua hivyo? Hata ya Adamu hakuomba ndoa. Ukiomba ndoa kwa sababu ya tamaa ya mwili ndio utapatana na gulusumu. Kwa sababu wewe tamaa yako ni ya hiyo. Amen. Lakini Biblia inakwambia ya kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza. Yeye anajua unahitaji kuolewa, anajua unahitaji kula na anajua unahitaji kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kila kitu chake kitakuwa sawa. So unakuwa single mother, ukiona mtoto mwenzako sijui anakwambia hivi, ukiingia kwa mitandao ni hivi, mpaka unalia mimi mimi, atakuja sasa. Shetani atakuletea sasa dume suruali. Wa. Alafu na wewe mchukue umweke ndani useme ah, haleluya. Hapo ndipo utakuja sema kwani ilikuwa ni ndoa ama ilikuwa ni ndoano? Kwa sababu macho yako uliyatamanisha, mwili wako uliutamanisha, hukutamani huduma, hukutamani Mungu kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye vitu kwa kuiga kwa mtu. Niliwaambia hata wale wanaoposti kwa mitandao ama wale wanaokuambia, usifikiri ndivyo wanavyopitia. Kuna wengine wanapitia hali ngumu sana, lakini ile hali ngumu haiposti. Wanaposti ile ya raha raha ili akutie wewe nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale ya ndani yale anapitia haongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ninachojua, hata wewe ukiendelea kukaa hivyo, kama umejirekebisha na unaendelea, hata ule wako Mungu alikupangia, usipokuwa na haraka utaregeshewa tu ule mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atarudi tena, atarudi na heshima kubwa sana. Tena atakuja kukuomba msamaha vizuri sana, na muoane na mtulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uachwe leo, kesho uolewe. Sasa wewe mwanaume, hata mimi nitasema kweli alikuwa anangojea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tamaa ni mbaya. Ndio usifikirie kwenda kumfunga. Nakufunga. Oh, sijui nini, muache. Ukishindana na yeye kimwili, Mungu hata wewe kuonyesha utukufu wako kwako. Achana na yeye, pambana na mtoto wako. Pambana, Mungu atakubariki kwa kupitia mtoto. Na ukiomba ukimwambia Mungu, huyu mtoto anahitaji kula na unajua vile nime. Eh? Haleluya. Na sisi wanaume tusipende kuchezea wanawake. Unajua hata kama mlipewa neema ya kuwa mnapendana na wengine, na wewe mwingine usifurahikie ndoa ya mwenzako ati kwa sababu unasema yeye hakujua kuitunza, sasa nimempata. Hilo ni jiwe baba. Usifikiri hati utalichonga uliweze. Likijua kukaa na wewe hapo hapo likishakuzoea. Wajua, wacha nikwambie, mwanaume akishakuzoea kama hakuja kwa neema ya Mungu, shauri yako. Akishakuzoea, yuakuona kama hali yake ya kawaida. Nakuwa ukiongea na mbona sasa unaongea nini mjinga wewe? Unafikiri nilikupenda ama ulinipenda mwenyewe? Ulinipata niko na ndoa yangu kwanza, wewe ndio uliniendea kwa mganga. Ukamfukuza hata fadhali yule kuliko wewe. Sasa unaenda baba uliyataka. Amen. Usichungulie kwa mwenzako. Amen. Sisi wanaume tusidanganye hao wengine. Kama utamuoa usimtamkie neno utamuoa. Na wenyewe mnapenda kwa mkao nitakuoa. Unaonekana yule mwingine anaonekana alikuwa havai. Leo wanaume na waharibia hiyo mipango yenu ya kutongoza huko kando kando. Mnapenda kuwadanganya. Na ukipata mwanaume mara ametongoza huyu, mara anasema huyu alinikataa, hapo hapo kanisani anatongoza mwingine, mara huyu huyo si mwanaume.
Kabisa.
Huyo kazi yake ni ya kushika na kuacha, kuangalia uko vipi, kushika uache, kuangalia uko vipi. Amen. Na sio tabia nzuri. Mimi nilipata habari za wanaume wangapi? Watongoza mama, mara tongoza kijana. Hata mwingine ameona aibu hataki kuja. Alafu hao wanawake kuwatongoza mambo mengine hawapendi, wanakuja kuambia pastor. Kuna mwingine alishikana na mtu hapo kwa njia, amen. Alipokuwa anaenda nyumbani, yeye akarusha tayari mistari. Unajua, wacha nikwambie, unajishusha heshima. Hata kama mtu alikuwa anakuheshimu na hali ya juu sana, lakini ukianza tu kumtamkia neno la kupenda, anakuona wewe ni mtu yule yule tu. Hata akija kukuona hapo unashika maiki, unacheza cheza, anasema muangalie. Unakosa value. Lakini ukiendelea kujiheshimu, hao watu hawatakuelewa ni mtu aina gani. Unajua mtu ambaye ameokoka vizuri na Mungu huwa si mtu wa kueleweka na watu. Ushawahi kumuelewa Mungu wewe? Huwezi kumuelewa.
Hata mtumishi wa Mungu aliyesimama na Mungu vizuri huwezi kumuelewa. Ukidhani yuko hivi kumbe yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Watu wasikuzoee kwa vitu. Kama ni upendo wa kanisani, ni upendo wa kanisani. Na kama yeye umempenda kwa sababu hauna bwana, huna bibi na wewe huna bwana, basi ni sawa. Lakini si umetongoza huyu, hujamaliza hata wiki 2 umetongoza mwingine. Hujamaliza hata wiki 2. Ukikataliwa tulia kwanza. Funga break, ujue wakati wako bado wa kukubalika. Amen. Maana ukitongoza kanisani wote, hao wanawake wanaambiana. Sema hata wewe alikutongoza. Basi kuna siku fulani nilikuwa napita na mimi mwingine akanitongoza. Alafu kuna wahuduma wengine hapa tunawadai pesa za viti kwa muli, lakini wakigongwa na vibiti wanatoa haraka. Lakini kwa muli tukuambia toeni viti. Na wengine wanaomba na visichana hapa hapa wanatoa. Lakini kwa huduma wanadaiwa. Halo? Mbona mko kimya sasa? Hiyo imelipuka hiyo. Tungi la petroli linaangukia hapo. Kuna mtu alikuwa anavuta sigara likalipuka. Amen. Ni vibaya kudaiwa kanisani. Wajibika kwa wamama, wajibikeni kama wamama. Kwa wazee wajibikeni kama wazee. Imagine mpaka wazee tunawadai nyinyi wazee. Hata wamama hatuwadai. Wamama mnadaiwa kweli? Huu mwezi huu ndio sasa hivi tunawadai. Nyinyi wazee tunawadai 6,000. Hapo kutaneni hapo. Na mtoe hiyo pesa. Amen. Haleluya. Mbona mko kimya? Wazee. Nataka nduru ya wazee peke yake. Wazee. Kwani ni sauti za madeni? Hizo ni sauti za madeni. Ah, zishindwe. Zishindwe. Kuna wazee wengine wanawajibika kweli vizuri. Wazee wengine wanaangalia wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu.
Amen.
Ile speaker ilichomeka na imagine kwa mfuko wa nani hakuna. Juzi juzi tulilipa yule ambaye alikuwa anatudai pesa yake. Kazi ya Mungu inafanyika, lakini kwa wengine wachache. Sasa hiyo kuja ukiona mafani hapa wewe unashangilia. Mwenzako aliyenunua anabarikiwa. Na nilikwambia fani moja 4,000 na iko mpaka 3,500. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kuna station zinatakikana pale ni mbili, zinatakikana kama nne. Unataka nani anunue na unataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nimekuja huku kwa nguvu ya vijana, sasa nimeingia mahali sikiza vile au sikini kama ambaye kunapita sijui kunapita nini. Yaani kwani kunapita nini? Kunapita nini? Eh? Ni kama mbona umefunga hata mtoto wako hapo ndio. Eh? Wacha wewe, wacha kuweza. Ah. Haya, umesikia hiyo? Unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatuangalia. Upendo wa kumpenda Mungu unaangaliwa kwa moyo. Na nikaja nikawaambia kumpenda Yesu si kusema tunampenda, bali kuna matendo yanayodhihirika mpaka Yesu mwenyewe ajue anakupenda. Haleluya. Amen. Unaona hii taa? Ushawahi kuona imezima? Aliyeinunua hii taa alikuwa ni mara yake ya kwanza kukuja. Alipokuja tu, hata sijui ni Mungu gani aliyekuwa naye ndani yake. Ama niongee uongo? Ilikuwa mara ya kwanza kuingia. Na ukaona hapa kuna kaa giza, ni kama mbaya hakuna watu. Ukatoka, ukarudi ukaja na taa hii. Haijawahi zimika maana alinunua na roho safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Na kuna yule mama pale Susan amejitolea sana na vitambaa vya madhabahuni. Na wengine walijitolea na mambo na ule anaitwa nani? Anaitwa nani? Emily, na zile dust zile zinazovuta hapa. Mimi hakuna mtu ambaye nasahau kazi yake anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akajitolea kununua kati. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ambapo wewe ukigeuka kwa ukuta wakati uko na shida, unamwambia Mungu kumbuka. Naye Mungu anakumbuka. Utakumbukwa na lipi katika nyumba ya Bwana? Fanya bidii. Mahitaji hayakomi, lakini ukitaka yakome, mkabidhi Mungu kwa kazi yake. Jitolee kwa Bwana sana. Jinyime ujitoe kwa Mungu. Utaona. Utaona hata vile mtoto wako atasoma. Utaona hata wewe mwenyewe vile utaishi. Kuna mhuduma wangu mmoja huwa anamwambia, tangu ng'ang'ane wewe miaka yote umeweka pesa ngapi? Ananiambia hata kwa akaunti sina hata shilingi, nikipata ni ya kula na kwenda. Na unang'ang'ana pake masaa ya tuseme ni overtime. Lakini wapi? Lakini unaonaje hata kile unachopata, na umwambie Mungu, hii kazi naifanya kwa sababu kwamba natafuta riziki, na unipe time ya kufika kanisani kwako. Utaanza kuona hata mambo mengine ambayo ulikuwa haujayaombea yanaanza kufunguka moja baada ya nyingine. Maana Mungu hukumuonyesha kwamba uko na tamaa na mambo na dunia sana, ulikuwa na tamaa na yeye na akaanza kukubariki. Unajua hivyo? Mwingine akibarikiwa, akipata kauzima, akipata kaafya, anatoka hata kanisani. Wacha niwaambie, si haimaanishi kwamba ukiombewa mapepo yameenda. Ni kweli yameenda, lakini anakusubiri urudi baridi kama vile ulivyoingia mara ya kwanza. Utakuja kusema tena Jerusalem ina shida. Na wacha nikwambie, mimi mwenyewe ni mtumishi na lakini naheshimu hii madhabahu sana. Hii madhabahu itakubariki na hii madhabahu ukigeukia itachukua vilivyo vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana Mungu ndio mwenye kupeana na Mungu ndio mwenye kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi. Kwa hivyo tuwajibike katika kazi ya Mungu. Ya Mungu. Sio kwamba mkiambiwa mama tubaki, wewe unakuwa wa kwanza kuenda. Alafu wewe ndio unasema niko na shida, hata nikienda hapo kanisani nikitaka kuombewa siombewi. Saa zingine hata mtumishi unaweza kuja kuona unatafuta mtumishi, ile saa ile wewe unakuja, saa hii ashamaliza maombi. Yaani hamulevani. Unapeleka, yaani ni Mungu. Isipokuwa tunaambia wao vijana wengine na wazee na wamama wengine, ujue jinsi ya kumtafuta Mungu. Usione tu mwenzako anabarikiwa ukafikiria ametoka hapa. Ametoka mbali sana. Endelea.
Na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Alafu
Na dunia inapita,
nasikia. Nasikia, sikia hiyo kwanza. Hiyo ndio ilinifurahisha. Na dunia inafanya nini?
inapita,
Na jana nikamwambia, mwambie wewe mwenzako, oh, urembo unaisha. Wewe urembo unauona ukitaka ukicheza unapita na dunia. Tena utanyauka vibaya. Hizo wanja zitafutika. Itafika wakati itakuwa yani imenyauka mpaka huwezi kuipaka wanja tena. Haina time ya wanja. Na sasa ile ilikuwa tukikwambia uko na kiburi kwa sababu ya kawanja kako mpaka unatembea ni kama ati wewe ni beautiful. Sasa umekuwaje? Stone. Stone face. Yes. Stone face. Haisikii. Na hapa ilikuwa tukikukanya unatutukana mpaka unaenda kuona unaongea umbea. Kanisa gani? Kiburi cha uzima. Halo? Dunia inafanya nini?
inapita.
Umeambiwa inasimama.
Hapana,
Hiyo mambo ambayo yako inafanya nini?
yanapita.
Hiyo tamaa ulio nayo itafanya nini pia?
Itapita.
Itafika wakati utakuwa unatamani lakini huwezi kuvifanya. Kumbe vilipita na mzee. Kumbe vilipita na mama. Amen. Dunia ina nini?
Inapita.
Lakini Mungu pale pale. Pale tumkabidhi Mungu mioyo yetu, tuzeeke vizuri.
Amen.
Tuwe na maisha mazuri. Hakuna mwanadamu angependa kuishi kwa shida. Mwambie mwenzako dunia inapita. Maandiko yamesema dunia inapita. Hata wewe mchawi wako hataendelea kukuroga saa zote. Itafika wakati atakuacha tu. Maana utakuwa umesimama na Mungu. Hata wewe ukusengenya au umbea, utafika wakati hawatakuweza. Utasema huyu mtu tumemsengenya na mwambie mwenzako dunia inapita.
Amen.
Rudia tena. Na vijana msitoke, nataka kuongea na nyinyi. Na wamama msitoke, kama aliyekuja na hiyo pesa pia atoe kule. Na wazee mubaki. Nataka kuongea na nyinyi. Alafu usije mkapita na dunia. Endelea.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake.
Ehe. Dunia inapita pamoja na nini? Na tamaa zake.
Tamaa zake.
Kama unapenda kutamani wanawake, unapenda kutamani sijui nini, unapenda kutamani vitu vyo vyo vyo. Wenzako wakitamani kuhudumia Mungu, wewe unatamani tamaa za kukuangamiza. Mwili unakuendesha kama SGR. Lakini wewe ubebi chochote, unabeba tu mashida. SGR inabeba majani, inabeba watu, inabeba vitu vya maana vinapeleka huko. Serikali ya Kenya inapata pesa kupitia SGR. Wewe unafilisikika. Endelea.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Unaona sasa? Kuna tofauti ya kuhudumia mambo ya duniani kwamba kila kitu kinapita. Msichana unajisumbua na mavazi mabaya. Yaani umeokoka, jana niliwaambia mtu ameokoka lakini kashepo aliko nako kanamsumbua. Anasema kama ningekuwa sijaokoka, kwanza ile kwa amevaa ile ningekuwa nimevalia mimi, ningekuwa nimetoa smart sana. Na ameokoka huyo ni Mkristo. Kanisani kesho utamwona ainuliwe. Mtu anapiga mpasuo mpaka karibu na hapo. Unaonyesha nini? Una shida gani mama? Na wewe ni mhuduma. Una shida gani binti? Na tunataka utubariki kanisani.
Amen.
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 Atunaonyesha mapaja. Niliwaambia kuku ako na mapaja tena mazuri, yanatufanya tunashiba. Tena tunashiba vizuri sana. Unaonaje kipaja cha kuku wewe?
Tamu.
Unafikiri nyingine, unafikiri imeonekana na wangapi? Na haiondoki. Inaleta shida. Mambo ya dunia yanapita. Itafika wakati utakuwa uonyeshi tena.
Ndio.
Na kwamba kuna kufunikwa leso, mama kaa vizuri, hujui maskini wa Mungu. Na ulikuwa mimi nataka nifikie huko mpaka watoto wangu wanakuja kuniambia baba kaa vizuri. Hata kama ni mwanamke hajali, baba kaa vizuri. Kwani nani asiyetaka kuzeeka?
Amen.
Wewe kama unataka kuzeeka sasa hivi basi wewe shauri yako utajua mwenyewe. Tunataka tuzeeke mpaka tufanye kuweka vizuri. Kikoi kile kishutu kinashindwa kukifunga. Tunapelekwa juani na mke wangu, tunaanikwa hapo. Tunaanikwa. Mpaka unaita wajukuu na vitukuu, njoni niwabariki. Maana nimeona mimi na nyanya yenu. Mimi na nyanya yenu ni kama tuko karibu kukufa. Sasa njooni niwabariki kwa jina la Yesu. Mimi sitaelekeza watoto wangu kwa wachawi. Kama sasa hivi unaanza kushikashika uchawi, unafikiri utajia baraka nani? Usikubali mamako ambaye ni mshirikina, babako ambaye ni mshirikina atakuachia urithi. Yeye anakuachia mikoba. Ambaye anapenda ushirikina kuachia mikoba. Wakina Yakobo waliachia watoto wao baraka. Wakina Ibrahimu waliachia watoto wao baraka.
Amen.
Wakina Isaka, wewe unaachia mtu mkoba.
Wewe mwenyewe umeramba matawi sasa yote ndio unanibariki nini ndio unanilani. Amen.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi. Pigia Yesu makofi. Ilikuwa ni ibada ya vijana, mimi sifai kufanya chochote. Nilikuwa nawakumbusha tu wale vijana wengine ambao ibada ikiisha, yeye nyumbani amefika. Kama ni feri ameivuka peke yake. Haleluya. Na ni mama pia naye, yeye ndio number 1. Kiambia mama akae anasema sasa mama Jeni ananiambia nini? Hiyo mama Monica sijui nini sasa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mubaki pale, muongeleshane. Mtiane moyo,
Mwonaje leo? Hata wazee wamekubali, hata pasta mwenyewe amekubali.
Eh? Wacha nikwambie mwanangu, ukitaka Mungu akutumie, usifanye vitu mbele ya watu wengi tu. Kwanza vifanye sirini. Na kuvifanya sirini ni aje? Ni kukataa dhambi kule nje.
Ifanyie mazoezi huko. Ndio ikija ikifika wakati wa mechi,
unamwambia Baba, nilifunga ukaniona, niliomba ukaniona, dhihirisha maombi niliyoyaomba mwaka jana, dhihirisha maombi niliyoyaomba wiki iliyopita, dhihirisha mfungo niliofunga jana. Ukisimama hapo, kila mmoja anasema huyo kijana ni mzuri. Ni kwa sababu ulimpenda Mungu. Siri ulionayo si siri mbaya, ni nzuri. Amen. Si Mungu awabariki. Amen. Naenda kumalizia niseme kwa dakika 5. Ni mbili ama ni ngapi? Sunday school ni mbili ama ni ngapi? Ni mbili. Nimesikia umeniambiaje wewe? Ha? Haya. Haya, kwa hizo dakika 2 kuna nini tena? Mama Jane anaomba wazazi wote wa teenagers wabaki tena kwa upendo wa Kristo. Na wasalimia nyote, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Haya. Umesikia teenagers mko hapa? Pengine mzazi wako hajui kama wewe ni teenagers, hajui maana ya teenagers. Ni vizuri uinuke. Kama unajijua wewe ni teenagers. Yaani haujafika kwa usichana na haujafika kwa umetoka kwa utoto uko hapa katikati. Teenagers. Au wengine ni mama jazz. Mbona mko kidogo na saa zingine wana wengi? Oh. Angalia huyu. Teenagers, hapa hakuna teenagers. Oh, ule ni teenagers. Hao wengine ni mama jazz. Haya. Kama unajua kuna mtoto wako pale utabidi ubaki uongee. Sasa hizi ni teenagers jamani. Dansa wanaomba ruhusa wacheze. Kulingana na time sitawapatia ruhusa. Wacha hiyo Sunday school peke yake. Hiyo inayokuja itakuwa yenu. Ni sawa? Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Asante. Amen. Tupigie hii kanisa hii jirani makofi. Wakati tulikuwa tuna stima wametusaidia. Amen. Wamama msiwe haraka haraka wa kutoka. Mambo ya teenagers, wa mama wa teenagers wa baba. Sunday school ilikuwa ni mko wapi? Haya, si mkuje bana, nyinyi ndio mnatuchelewesha.